Ikiwa ni kipindi cha kampeni ili kuelekea uchaguzi mkuu kuwachagua rais, wawakilishi, wabunge na madiwani watakaoenda kuongoza kwa muda wa miaka 5 ijayo, huku baadhi ya majimbo yakiendelea kuzindua kampeni zake. Jimbo la Donge ni moja ya jimbo lililozindua kampeni zake kwa ajili ya wagombea nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani. Akizungumza na wananchi waliojitokeza katika kiwanja cha Msuka Mahonda kusikiza sera za wagombea nafasi mbili, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja Idi Ali Ame ameelezea namna alivyojipanga katika uchaguzi wa mwaka huu.
Tunataka haya mtakayoyazungumza hapa lazima yatekelezwe. Hatutaki ahadi za alinacha, hatutaki ahadi za jogoo, nitakukatia kitenge, nitakuletea nyumba. Hatutaki. Maana jogoo akitoka ndani tu anaanza kuahidi. Kila mama, kila koo anamwahidi, wewe nitakupa kitenge, wewe nitakujengea ghorofa. Jogoo mpaka akiingia ndani kishatoa ahadi zaidi ya 100. Asubuhi anaendelea tena. Sasa safari hii hatutaki hiyo. Chama cha Mapinduzi tutawafuatilia na tutasimamia ahadi za viongozi wetu, diwani, mbunge, mwakilishi, lazima wafanye. Na mimi nitaka kukuhakikishieni tuliowateua wana uwezo, na chama chenyewe tuko macho. Mwenyekiti wa wilaya mmemwona hapo, kijana handsome. Mkoa ndo mie nimezeeka, lakini sio sana, bado nayaweza, bado na damshi yeye bwana.
Mwenyekiti huyo hakuishia hapo, kwani alimpandisha jukwani alikuwa mbunge wa jimbo la Donge ambaye pia hakupata kura za maoni za kutosha kutoka kwa wajumbe wa ngazi za chama Sadifa na mgombea ubunge mteule Sudi, na kuacha wananchi mdomo wazi kwa kauli hii hapa kama anavyosema.
Hawezi kukisaliti chama huyu, na ndio maana amekuja hapa leo tunazindua kampeni kwenye jimbo, anasema hivi, sema
Sudi mwaka 2010 aligombea ubunge wa jimbo la Donge na mie. Kwa wakati ule yeye akaenda akamwambia shangazi yangu mie anaitwa Asha, kwa sababu mimi na Sudi ni ndugu, nikifa mie atake asitake ananibeba, akifa nitake nisitake nambeba Donge Choko.
CCM hoye! Magufuli hoye!
Kwa hiyo Sudi kwa jimbo la Donge sio mgeni, mimi na yeye ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Alipomwambia shangazi yangu Asha Hamisi, mkewe yule pale Mwalimu Omari, aniachie Sadifa mdogo wangu, na mimi nikamwambia kweli wewe ni kaka, lakini wewe endelea na shughuli ya serikali, niachie mie. Mbunge umeshapatikana na imani wewe ni mzuri kwangu kuliko mimi, na utafanya mengi makubwa, utayaendeleza yale niliyoyawacha mimi kwa mustakabali wa maendeleo ya jimbo la Donge.
Naye mgombea ubunge wa jimbo hilo Sudi alikuwa na haya ya kusema kwa wananchi.
Yale ambayo tumeyafanya kwa miaka zaidi ya 20 katika Wizara ya Kilimo sasa yanakuja kwenye jimbo la Donge. Mambo ya miradi, mambo ya uwekezaji, mambo ya maji, mambo mbalimbali ya vitalu. Donge ya kijani inakuja. Kama unavyojua Donge, Mungu ametupa neema. Mito yote mikubwa ukiondosha mto Mwera, mito mikubwa iko Donge. Ukija Kipange na mtu hapo jirani na sisi hapa, yote iko Donge. Kwa hiyo Donge ni Donge ya kijani. Kwa hiyo hii neema tutaitumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuifanya Donge iwe kijani, ilete neema kwa watu wote. Kwa hiyo naomba kura zote za ndio.
Kwa upande wa mgombea uwakilishi wa jimbo hilo Dr. Khalid Mohamed, ambaye pia pale mwanzo alikuwa ni mmoja wa wananchi waliojitokeza kuchukua fomu za kuwania nafasi ya urais, amewahakikishia wananchi wa Donge kuwa yajayo ni neema tupu.
Tumempata kiongozi bora zaidi, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Hussein oye! Lakini kwenye ubunge hivyo hivyo, kwenye uwakilishi hivyo hivyo. Kwenye ubunge walikuwa 22, lakini kapatikana mmoja ambaye atakuwa bora zaidi kutuwakilisha katika nafasi ya ubunge jimbo la Donge kule bungeni Dodoma. Haina maana wengine hawafai, Mheshimiwa Sadifa ameeleza. Kwa hiyo ndugu zetu Wapambe, naomba sana muondoshe tofauti zenu kama tulivyoondosha sisi tuliogombea na kutiania. Muondoshe. Sote tushirikiane katika kukitumikia Chama cha Mapinduzi, lakini kukiletea ushindi Chama cha Mapinduzi tarehe 28 mwezi wa Oktoba, mwezi ujao. CCM oye!
Ufunguzi wa kampeni katika jimbo la Donge haukuwa wa kupoa, kwani ulisindikizwa na burudani mbalimbali kiwanjani hapo.